Nichukue fursa hii kuwakaribisheni sana wilaya yetu ya Tandahimba, wilaya ambayo kwa kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inasonga mbele kimaendeleo kwa kasi kubwa ambayo naamini kila mmoja, kila Mtanzania, kila mwanatandahimba anayaona. Wilaya yetu kwa ufupi ina tarafa 7, ina kata 32, ina vijiji 143, ina vitongoji 652 na ina wakazi wapatao 273,000. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha uliopita mpaka sasa, wilaya ya Tandahimba kwa kweli inaishukuru sana serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kazi kubwa sana aliyoifanya, tunaweza kusema kwa upendeleo mkubwa ambao ametupatia wanatandahimba. Tukianzia kwenye idara ya afya, kama nilivyosema, wilaya yetu ina kata 32. Tulikuwa na vituo vya afya vitatu tu na hospitali moja tu katika wilaya yetu. Lakini kwa jitihada za Mheshimiwa Rais katika zile fedha za tozo, wilaya yetu imeletewa shilingi zipatazo bilioni 1.5, kwa maana milioni 500 katika kila kituo cha afya cha Mambamba, milioni 500 kwa maana ya milioni 250 za mwanzo na milioni 250 za pili. Tarafa ya Mihambwe milioni 500, milioni 250 za mwanzo na milioni 250 za pili, lakini vile vile tarafa yetu ya Litehu. Kwa kweli fedha zile sisi kama serikali tumezisimamia. Awamu ya kwanza majengo yamejengwa na awamu ya pili yamejengwa. Kwa awamu ya kwanza tulikuwa tunatakiwa tujenge OPD, tutakiwa tujenge maabara, tujenge kichomea taka, na vyote vimesimamiwa vizuri na tukaletewa fedha awamu ya pili. Sasa hivi ukienda Mambamba unakuta tuko kwenye hatua za umaliziaji, nenda Litehu tuko katika hatua za umaliziaji fedha za pili, lakini vile vile nenda Mihambwe ni hatua hiyo. Sisi serikali tunafanya kazi ya kusimamia kwa sababu ni tukiwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, lakini hizi ni jitihada kubwa sana zilizofanywa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wetu hakuishia hapo tu. Alituletea fedha shilingi milioni 400 kwa ajili ya kituo cha afya kilichopo kata ya Mnyawa eneo la Maheha kwa ajili ya upandishaji wa hadhi ya kituo ya zahanati iliyoko pale kwa kituo cha afya. Tumeendelea kuisimamia na majengo yako katika hatua za umaliziaji. Ni jitihada kubwa zilizofanywa na Mheshimiwa Rais wetu. Kutokana na maelekezo na uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu kwamba 40% ya fedha za mapato ya ndani ni lazima zitumike katika shughuli za maendeleo, imetengwa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kituo cha afya cha Kitama. Kazi ya ujenzi inaendelea na tuko kwenye hatua za mwisho. Kwa kweli Mheshimiwa Rais tunatakiwa tumpe shukrani sana sisi watu wa Tandahimba. Vituo vya afya na maana vitano sasa hivi kwa mwaka mmoja vinajengwa, wakati toka Tandahimba imeanzishwa mwaka 1995 kulikuwa na vituo vya afya vitatu tu. Sasa ona mabadiliko na ona jitihada za maksudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu. Mwaka mmoja madarakani, vituo vya afya vitano. Hii yote kwa ajili ya kuwasaidia wanatandahimba ili kuweza kupata huduma bora za afya. Anavyosema huduma bora za afya kwa kila Mtanzania, anamaanisha kwa kuona miundombinu inavyoendelea. Katika afya, mbali ya hivi vituo vya afya ambavyo vinajengwa, kuna zahanati zaidi ya 7 zinajengwa. Fedha zimeletwa na Mheshimiwa Rais. Lakini kuna fedha za woshi kwa ajili ya majukumu mbalimbali ya kuboresha miundombinu, jengo kwa ajili ya kina mama kujifungulia na masuala mengine yote kuhusiana na masuala ya afya. Ni kazi kubwa ambayo inaifanya. Ameleta fedha shilingi milioni 90 kwa ajili ya kujenga nyumba 3 in 1 katika hospitali yetu ya wilaya. Jengo limekamilika na sasa hivi tuna watumishi wanaingia kwa ajili ya kupata hifadhi na kwa ajili ya huduma bora.